Super Cup dakika moja, Super Cup imekufa eh? Haipo tena.
Ya kwa ratiba ambayo naiona sioni uwezekano wa kuwa na Super Cup msimu huu.
Ili waingiza hasara nini?
Hapana, ndo ratiba hizi zilivyo, kwa sababu sasa hivi unafanyaje Super Cup katika mazingira ambako ndo mmemaliza pre-season, haijakaa vizuri, hamjatambulisha wachezaji. Alafu kumbuka Simba Day ikifanyika kinafuata Simba na Yanga. Sasa utafanya tournament gani hapa katikati? Alafu ndo uende kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo shida ni kwamba mwaka huu kilichotuponza ni mafanikio ambayo Simba imepata kwenye msimu uliomalizika wa mashindano ya ndani na kimataifa.
Mimi nataka kujua kiufundi kwa wachezaji ambao wametajwa wa Simba ambao wameenda kuitumikia timu ya taifa sio chini ya 12. Imeathiri kiasi gani kikosi chenu kule hasa kwenye pre-season pale Morocco, na saizi wamerudi, wengine ndio bado wako kwenye timu zao za taifa. Hii kuelekea siku ya Simba Day na pia kuelekea msimu mzima wa ligi kuu kuanzia hapo mara baada ya Simba Day. Mmepata athari gani kwa kuwakosa wachezaji kwa muda huu kuelekea ambao wamejiunga na timu za taifa?
Kwanza ukizungumza na walimu wengi watakwambia idadi inayofaa kwa mazoezi kwa wachezaji kuwaelewa na kila kitu inaanza za 23 mpaka 27. Sio? Kwa hiyo ukitoa zaidi 34 ambao tulikuwa nao kambini, unapata ukitoa wachezaji upata 26 ni kama zaidi 8 hivi 9, sio? Kwa hiyo hao 34 kwanza ni wengi. Kwa hiyo kwa maana tu idadi ya kawaida. Ukitoa wale 12, sio, kwenye 34 inakuwa 22, sio? 22 mwalimu yote anaweza kafanya mazoezi. Wachezaji 22. Yaani kwa mazoezi ya kawaida mnafanya. Isipokuwa tu kuna challenge hapo moja au mbili. La kwanza, ili mazoezi yawe mazuri amebaki nani? Simba aliondoka wachezaji 12 kwenda mazoezini, lakini ngoja nikutajie waliobakia kule nani. Una Pascal Wawa, sio? Una Joash Onyango, una Rally Bwalya, una Said Ndemla, una Jonas, una Peter Banda, una Duncan Nyoni. Kwa hiyo pamoja na 12 wameondoka, mashine ambazo zilikuwa zimebaki kule Morocco nazo zilikuwa mashine za kawaida, sio? Lakini tu challenge ambayo inakuja nyingine ni kwamba wakati mwingine kwa mfano alivyoitwa Aishi Manula na Beno alivyokuwa amefariki, ina maana unabaki na kipa mmoja alivyofiwa na mama yake, ina maana unabaki na kipa mmoja.
Na mama yake alifariki.
Hata mkitaka mechi mnazaje mna kipa mmoja. Hata mazoezi, kuna mazoezi yanafaa kuwa na makipa wawili, mazoezi wanaofanya kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine idadi ile inapunguza quality hata ya ushindani wa mazoezi.